Na kaunti ya Siaya ni moja kati ya maeneo yanayoshukiwa kuwa na hatari ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Hii inatokana na kutangamana baina ya watu na kasisi aliyesafiri kutoka nchi ya Utaliano na kuzuru eneo hili. Ili kuendeleza vita hivi, Wizara ya Afya ya kaunti hiyo imepokea vifaa vya afya kutoka katika serikali kuu. Gavana Cornel Rasanga alisema vifaa hivyo vitakuwa vya manufaa katika vita hivi. Mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Daktari Oburu Odinga alisema vikwazo vilivyowekwa ni muhimu na sharti watu wafuatilie, akisema nidhamu ni lazima.
Face, what is this? Masks, we have received 1,000. PPE, we have received, and gowns, we have received 10. Face shield, we have received 2. Goggles, we have received 10. Examination gloves, we have received 500.
These quarantining facilities like the one the governor is saying they are already expanding. They have acquired the MTC in Siaya and another one in Bondo. They should be expanded so that people who come from abroad, because this disease has been imported and it comes with people who have been in contact with people elsewhere, they should be forced to go to quarantine for 14 days.
Kuna jambo moja tu nitaongeza. Watu wa bodaboda bado hawajazingatia zile maagizo na masharti zimewekwa. Bado wanabeba watu zaidi ya moja. Pikipiki hiyo kisheria inatakikana kubeba mtu mmoja tu.